Nitazungumzia mambo matatu. La kwanza, na mimi nilikuwa niulize swali, nikaona sasa nikianza kuuliza pamoja na busara nitapewa nafasi afu nitazuia watu. Kwa hiyo nita comment kidogo kuhusu at least alichokuwa amesema Kamata. As a way of commenting, na pengine ita stimulate watu kusoma kuhusu Kambona. Wakati na nilikuwa namuuliza Lwaitama pale, wakati Kambona anakuja kujitolea TANU, anasema niko tayari kufanya bila malipo, kwamba niko tayari kufanya bila malipo. Na when you think of subsequent history, kuna maswali mengi unajiuliza. Kwa hiyo kuna hypothesis nyingi sana za kuendelea kutafiti nini kilitokea mfarakano. Kwa hiyo naona vitu viwili ambavyo kidogo vimesababisha ni sijawahi kujiuliza maswali. Mimi nakumbuka tu alikuwa ndio the first ever paid part of TANU leadership, ndio wa kwanza kabisa kulipwa. Lakini ile haikureflect haraka kwamba mtu nadhani aliacha kazi, alikuwa mwalimu kama sikoseo, whatever, na kwenda kusema mimi niko tayari kufanya kazi bure kuisaidia TANU. Hiyo namba moja. Alafu pili, wakati mambo yanaanza kuenda vizuri sana mwaka 58, unakumbuka ndio kura tatu. Kwa hiyo momentum ya uhuru ni kubwa sana. Anasema mi bora niache masomo nije. Imesababisha nijiulize sana. Na kilichoingia kichwani mwangu sitokisema. I think all of us must think motive behind. Wewe umesema motive, pengine aliona train inaondoka kwa kasi, hawahi kudandia. Sasa adandie kama nani? Kwa hilo swali naliacha lina hang, nilikuwa naongea na Lwaitama pale. Lakini the other thing about Kambona, na sisi tumeishi maisha ya kisiasa kidogo, hiyo hiyo kwamba wakati wa jaribio la mapinduzi tayari majungu kwamba huyu pengine kwa sababu alihusika kuyazima, pengine alihusika na motive. Sasa nimekaa kwenye siasa kidogo, I tell you, you survive every second kwa sababu ya majungu, every single second. Na nchi openness helps. Sasa majungu ni kama mtu kwenda kusingizia wewe ni mchawi. How do you say I'm not? Unasemaje? Wewe sio mchawi. Vitu vinavyopenyezwa vya uongo uongo, na I've been long enough, I've seen, I've gone through it, kwamba kulikuwa na motive pengine ya kupeleka sasa majungu, kwa sababu of course baadaye Mwalimu alimpunguzia majukumu, alikuwa ni katibu, nadhani mtendaji wa TANU, waziri wa mambo ya nchi za nje, waziri wa mambo ya ndani, alikuwa na wizara local government or something like that. Local government. Ehe, akamstrip foreign affairs, nini, alafu akamwacha na local government, na akamwambia yes, kwa sababu ninaenda na utendaji. Maybe he was miffed kwamba sasa mimi nilikuwa mtu mkubwa hivi, lakini at the same time the dynamics that led to that, the reward you get maybe for doing the right thing, maybe kwa sababu hatujui, remains speculation. Pengine alijitolea na he risked his life kujaribu kutuliza maybe, halafu matokeo yake wala watu wa majungu, huyu jamaa sasa huyu anakuchomoka huko, kama ameriski sasa na ametuliza mambo, huyu sasa huyu anatu kwa hiyo inaweza ikawa imeenda, au pengine kweli alihusika hilo benzi lilokuwa linakwenda kule yote, lakini it made me think a lot. The dynamics of politics katika situation ambapo majungu yanapewa nafasi ni ngumu na zinaweza sana zikaharibu meritocratic society ambayo tunayo, kwa sababu it's very easy. Kama mimi napokea majungu kuhusu Kamata na nikapokea majungu na mtu mmoja akacoordinate akaja mengi, I can deal with you. Hiyo ni practical. Kwa hiyo to be honest, there are more to think through the biography mengi kwenye historia yangu. Mimi nasoma sasa hivi for whatever reason, nimekuwa nikisoma sana China, Deng Xiaoping, Mao Zedong, so much. Alafu baada ya kusoma Lincoln, sasa hivi I found myself fascinated hata George Washington. Wakati ukisoma historia ya George Washington na madhila aliyopitia wakati anaanza kuendesha jeshi kupigania uhuru, you cannot believe what was going on. Of course, na ile contradiction nasema Prof, sasa nitakuwa naongea sana. Thomas Jefferson alikuwa ni leading cabinet member wa George Washington, na he was a state secretary kama foreign minister, lakini anakuwa ni third in the, lakini walikuwa na differ kwa sababu Jefferson was a philosopher. Washington was a practical man. Okay? Kulikuwa na wimbi la watu wa kuamini kwamba huwezi kujenga mfumo bila kuwa na aina fulani ya monarchy. Yaani mtu kama mfalme, watu lazima muamini. Na hawa walikuwa wanaongozwa na yule nadhani Hamilton. Jefferson was so concerned kiasi kwamba he didn't even want US to have a standing army. Anaogopa kwamba tuta concentrate sana power. Baadaye Jefferson akatoka. Sasa contradiction uliosema, when Jefferson became president, he started to concentrate power. Anyway, tuachie hapo. Kwa hiyo those are things we can reflect and I think there's a lot of other things kuendelea kusoma na kuelewa historia yetu, kwa sababu kutokuelewa historia we are bound to make mistakes that were made before. Na vile vile baada ya kupata records, interpretation is very difficult. Na ndio maana nimesema issue ya Kambona is very complex.
Kuna mtu anaandika biography ya Kambona.
Is that so? Yeah. Okay, that will be interesting. That will be interesting. Sasa ngoja nizungumzie, nimekuja hapa kwa sababu swala la elimu alivyozungumza Fausta na Passion na we hear that all the time. So I thought maybe ni highlight kidogo what is going on kwenye nchi. Ni kweli tuna issue kubwa ya ubora wa elimu. Ni kubwa sana. Maybe tume expand kwa kasi kuliko expansion ya public investments. Kwa swala la ubora lipo. Lipo kwa mtu alimaliza darasa 7 kumwangalia baada ya pale anaweza kufanya nini, na yule alimaliza zamani capacity yake ikoje, is true. We have that issue. Ni kubwa na ni outcry ya kila mtu. Na kama ubora sio mzuri, hata critical thinking haiwezi kuwa nzuri. Na vile vile issue ya relevance ya elimu. Na rafiki yangu Mwanza, ndio maana akiniita waziri kidogo napata shida, kwa sababu sisi tumetoka mbali huko. Relevance. Pamoja na kila kitu, bado elimu inakuandaa kwa maisha. Na sehemu kubwa ya maisha ni your livelihood. How do you earn your livelihood? You cannot disconnect the two. Huwezi. Kwa kuna issue ya relevance kabisa, watu wanazungumza kwamba huyu mtu anaposoma anakuwa connected kiasi gani na maisha baadaye ambayo anaenda kufanya. Ni issue kubwa, kila mtu anadiscuss, na rais mwenyewe wakati anahutubia bunge aliagiza kazi hiyo ifanyike. Haya mawili aliyataja. Na relevance kwamba nikimaliza nimesoma, I want to, sio lazima kuajiriwa, lakini kama naamua kuendelea kuwa mfugaji, nafugaje sasa? Kama tulivyofuga tangu alfu lela ulela, au sasa elimu yangu inaniandaa kufuga vizuri zaidi. Kwa sasa hivi tunahesabu idadi ya ng'ombe, sio idadi ya utajiri tunaopata tunachochuma kutokana na wanyama hao, kwa mfano, au uvuvi. Fish farming for instance is a technology that has evolved. Kwa hiyo kumwezesha mtu akimaliza ile elimu yake na muandaa kidogo kuendesha maisha. You cannot disconnect that. Pamoja na kwamba I think critical thinking remains true na vitu kama vile. Sasa baada ya rais kusema vile, kumefanyika kazi kubwa sana ya kupitia mitaala kubwa, na nimefika pale wizarani nimekuta imeenda mbali sana. Kitu kimoja ambacho hakikupitiwa ni sera. That a little bit I think it's like putting a wagon before the horse. Sasa sera kidogo ndio inakupa ni kama vision fulani kwamba tunaendaje, alafu mitaala inafuata. Kwenye masuala ya mitaala ya kiufundi yanaenda vizuri, na tulifanya kongamano moja St. Gaspar kubwa, alikuja maaskofu wengi kina Method Kilaini, Mwashamu, mashehe kutoka mikoa yote. Na one thing I realized they said wakati tulivyomwambia kamishna wa elimu aongee, karibia wote walisema kamishna ametufilisi. Kwa kwenye mitaala kwa kweli tunaenda vizuri. To decongest pale kwenye basic education ili yale tunafundishwa yaeleweke vizuri zaidi, kwa sababu kumekuwa na nani ya kupack lot of things kwenda. Acha vitabu vya hadithi vizuri ambavyo Kamata anasema ambavyo sisi tulisoma sijui nani jamaa hodari visiwani sijui nini, vile vitabu ambavyo unavisoma for enjoyment ambavyo vilikuwa available wakati huo kwenye public libraries, community libraries na nini ambazo havipo sasa hivi. Lakini sasa wakati mwingine unajaza vitu vingi tu ambavyo havinani. Sasa hilo limekwenda, tumepata maoni zaidi ya 100,000. Tumesema tutaendelea mpaka mwisho wa mwaka huu kuendelea kukusanya maoni. Kwenye sera kulikuwa na sera ya 2014 ya elimu ambayo ilifanywa kazi sana, kulikuwa na consultation kubwa sana. Watu, ile timu iliondoka, ilienda Marekani, ilienda Ujerumani, ilienda all over the country na kukusanya maoni. Ikaandikwa sera ya 2014 na ilipendekeza elimu ya msingi Au tuseme elimu ya lazima, compulsory education, iwe ni miaka 10. Lakini elimu msingi, basic education, iwe ni miaka 6. Kwa hiyo miaka 6 ni kumwandaa mtoto vizuri kusoma, kuandika, communication na vitu kama vile, alafu anaendelea. That's what the policy said. Bado ipo, haijabadilishwa. Alafu baada ya pale anaendelea tena miaka 4, na humo kutakuwa na kama stream mbili. Kuna stream ambayo inaongeza zaidi ujuzi, nyingine bado inakuwa bookish, critical thinking na vitu kama vile. I think almost along the lines of Ujerumani. For whatever reasons, ile baada ya kutungwa sehemu kubwa iliachwa. Baadhi ya vitu vya sera vimetekelezwa not because of the sera, because anyway ni logic. Kwa mfano infrastructural investments kwenye public education imekuwa step up sana, hasa kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama rais. Yamejengwa madarasa mengi sana. Sasa ile ukiangalia inaendana na sera, lakini I don't think there was a reference to the policy. Ni kwa sababu tu ni kweli tunahitaji madarasa na kadhalika, na ajira za walimu zimeanza sasa kupick up na vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi ya sera na kuna timu inafanya sera. Kwa sababu nilivyoingia niliuliza tu, kwa nini sasa tunaandaa mitaala, tunaandaa kwa mfumo gani? Ndio walikuwa wanaandaa kwa status quo. Sasa status quo, kwa nini sera basi isifutwe? Tamko la sera lile. Hatuwezi kuwa na sera kwenye kabati humu, halafu sisi tunapuyanga humu. Ama hapa tubadilishe tuendane na status quo, au sasa tujiandae kuondoka kwenye status quo turudi kwenye sera, or something in between. Ukiuliza watu wasema, it is too expensive. How much? Hamna figure. Kwa hiyo kwenye timu ambayo inapitia sera sasa hivi kuna wachumi vijana wengi, nimewafundisha wengine ambao wenyewe wanaangalia budgetary implication ya kutekeleza hiyo sera. Surprising enough, it might not be that expensive, but our worry ni kwamba tukienda kwenye compulsory education miaka 10 kuna risk ya kushusha zaidi kiwango cha elimu because the investment that will be required. Tunaangalia na experience ya Zanzibar. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa structure ambayo inaweza ikaruhusu wale ambao ni bookish wakaenda, ambao wanataka more practical training wakaenda. Ukienda kama unatoka sehemu ya uvuvi, labda baada ya basic education, labda unaanza kupunguza idadi ya masomo. Kuna masomo ambayo ni basic, ni muhimu, lazima uendelee nayo, lakini you do things that will help you. Ukimaliza pale unaweza ukaendelea na maisha. Unaona, utandawazi na local needs. Mimi natoka Rombo kule kijijini. The longer you stay in school, the less you know about banana for sure. Kuna aina nyingi sana za banana. Strange enough, wakati unasoma utaelewa nyumba ya Eskimo inaitwa nini, lakini aina ya banana za pale kijijini unazo usizifahamu. Kwa kuna local needs, alafu kuna globalization. Kwa haya ni mambo ambayo relevant tunayafanya. Sasa ni kweli tulikuwa na kongamano tulifanya, na jingine linaanza Jumatatu ambalo ni regional linafanyika hapa. Lile tuliahirisha for many reasons including other things za logistics kidogo, na tunajua na nini kubwa sana. Sasa kama kuna watu walienda, kweli nimesikitika kwa sababu tulijaribu sana kusambaza information. We will make it, litakuwa tena kwa siku 3, it will be broadcast live. Kwa sana tunataka hata watu ambao hawezi kwenda waangalie, na kutakuwa na namna kutuma comments, tuendelee kuzichakata tuzifanyie kazi. Na this time kutakuwa na preliminary presentation ya hizi timu mbili, inapitia mitaala na inapitia sera, ili kuexpose watu. Kwa what we are doing, we want to listen to the popular views. Tunataka tufanye analysis kwa wataalamu wa education, tunataka kujifunza kutoka duniani huko wengine wanafanya. Kwa hiyo kongamano linaloanza Jumatatu hapa ambalo limeandaliwa na Aga Khan, UNICEF na sisi tumeshirikiana, wanakuja wataalamu kutoka sehemu mbalimbali, wanakaa kwa siku 3 napo wanadiscuss elimu, na sisi zile timu zetu zote mbili zitakuwa kule, tupate experience ya nchi nyingine. Kenya wenzetu for a long time walikuwa wameondoka kwa mtindo wetu wa 7 4 2, Miaka 7 ya primary school, 4 ya O level, 2 ya high school, alafu 3 plus chuo kikuu. 3 plus manake 3 is the minimum. You can go beyond that. So walikuwa na 7 4 2 3 plus, wakaenda 8 4 4 plus. Wamekaa nao kwa muda mrefu, wameacha juzi, sasa wameenda kwenye 6 3 3 3 plus. Okay? Nimezungumza na waziri wa elimu wa Ethiopia, nimemweleza anieleze experience yao. Kuna vitu kwa kweli kwao vili havikwenda vizuri sana, na alinieleza, sitataka kutumia more flourish language for diplomatic reasons, lakini he told me. Kwa hiyo nadhani timu yetu lazima itatouch base na Ethiopia tujue what happened to them. Watu wanasema Zambia wanaenda vizuri, we'll get to check, Ujerumani na kadhalika. Kwa hiyo nataka kuwapa wale wote mnaozungumza hili swala ni la kitaifa kwa kweli, Fausto anachosema. Kwa la kwanza ni ubora for sure.
Absolutely. Kwa ukiona kama mtu, na sisi tunakaa mawizarani, unaletewa dokezo, unaanza sasa kuliedit. Wakati mwingine mpaka unakuwa hutoe madokezo kwa kasi, kwa sababu unaandikiwa, unaanza kuedit hata capital letter tu where to put. It has become a problem. Nimekaa Foreign Affairs for one year. Na kule ndio nilionja shubiri ya majungu kule. Kweli kweli, hiyo nilikuwa nasema watu wakati mwingine wanapeleka majungu. Lakini unakaa kule unaweza kusema, how do you recruit our foreign service officers? They are very good people. Alafu some of them sneaks in. How? You don't understand, kwa sababu unahitaji foreign affairs unapokutana na mtu yote, taarifa inachukuliwa haraka pale, mmezungumza nini kwa ajili ya kudistribute. Umezungumza na umeongea na balozi fulani, haraka ripoti lazima iandikwe, kumekubaliana hivi lazima. Sasa inapofika mahali unakaa wewe mwenyewe unataka kuandika ile ripoti, inakuwa ni kazi. Kwa ubora kweli upo, ni issue. Na hiyo sasa nimezungumzia mambo mawili, nimezungumzia sera, nimezungumzia mitaala, lakini to be honest kuna issue ya walimu, both the numbers and the quality. Sio issue ambayo tunaweza tukaignore, na hiyo with or without changes in the mfumo wa elimu is something we need to do. Mimi nashukuru sana walao tunaanza kuongeza idadi ya walimu kwa mara ya kwanza mwaka huu unaoisha, bajeti inaisha, for the first time tumeanza kufanya mafunzo rejea nationally kwa baadhi ya masomo kwa walimu. Tumechukua kwa mfano walimu wa kilimo na science kimu nchi nzima, Morogoro pale, wanaenda pale wanarudishwa tena darasani, mnajifunza, mnabadilishana uzoefu na kadhalika. Mengine yalifanyika Tanga kwa nchi nzima, wengine Bagamoyo. Na budget tumetenga tena huu mwaka unakuja, we will do again. Tutafanya mafunzo rejea, alafu vile vituo vinavyoitwa Teachers Resource Centers tunaviimarisha kuhakikisha kwamba within a locality bado kuna fursa ya walimu kukaa pamoja na kubadilishana. Kwa swala ubora, no doubt. Sasa tutakachokwenda sasa, hii recruitment inayokwenda baadaye, lazima tuanze kuangalia vigezo vya recruit walimu. Sasa singependa kupronounce hilo sasa hivi, it's not in my place, lakini something Fausto amezungumza is true. If, na kama ulivyosema, sisi wote tulikuwa, ukisikia mwalimu anakuja nyumbani, kama ulikuwa hujanawa vizuri au hujavaa vizuri unajificha. Jinsi, that's the extent we used to respect our teachers. Kwa hiyo sitapotezea muda sana kwenye hili, nataka kuhakikisha kwamba hilo swala lipo, tunaomba maoni, msiache kuyatoa. It's very important to listen for us. Na ukweli, kitu kimoja ambacho nimesema, kuna mtu mmoja hapa alikuja kuniona akaniambia, sasa wewe kwenye elimu mbona mambo yanabadilika badilika ghafla ghafla sana, yani akija huyu anafanya hivi. Lakini siku naingia Wizara ya Elimu nilisema ni wizara inayohitaji utulivu, sio wizara ya kusema Kawambwa akija kulia geuka, akija Ndalichako kushoto geuka, akija Mkenda nyuma geuka. There is no way we can conduct that ministry that way. Na ndio maana we want to listen, na kwa sababu tutapitia na sheria kidogo, baadhi ya vitu tutavifunga kwenye sheria. How you are going to transform education has to involve a process ambayo sio mtu aje tu afute combination aunganishe chemistry sijui na nini na vitu kama vile. Tutajitahidi kwenda. Kwa hiyo ni vitu saba kwa kweli tutaviangalia. Tumesema sheria, sera itagusa sheria, itakwenda kwenye mitaala, itaenda idadi ya walimu, wakufunzi na wahadhiri, itaenda kwenye ubora wa walimu, wakufunzi na wahadhiri, itaenda kwenye infrastructure including majengo na kila kitu, na itaenda kwenye vitendea kazi. Nikianza kuongea hapa itachukua muda mrefu sana. Lakini napenda kusema tu mheshimiwa nani yuko hapa, na mimi hata kumuita mheshimiwa ni nzito kama akiniita mimi, lakini rafiki yangu hapa bungeni kidogo we receive a resounding a vote of confidence. Sasa watasubiri. Maana nadhani budget ilipita in amazing way, na kwamba tuna imani sasa baada ya mwaka mmoja wataanza, it's time to pay. So we are working around the clock thinking through so that we don't let this nation down on matters of education. Sasa hayo nirudi tena mawili. Moja, rais wetu ameagiza kwamba haya majuzuu yatafsiriwe Kiswahili. Hiyo kazi haiwezi kufanywa from nowhere, inahitaji a home kama ilivyokuwa a home wakati wa kuandika. Kwa maana hiyo, there is no way, lazima kavazi lirudi walao kufacilitate process ya translation. Kwa hiyo naamini kwamba COSTECH tuchukue hilo. Desturi yetu ni kwamba rais akishaagiza hatuwezi kumsubiri yeye tena akuandikie. Kwa hiyo ni vizuri tuli take up, tuli structure so we can kavazi ile na bodi itabidi tuongee nayo kuiweka walao kazi ya translation ifanyike. Na vizuri amesema nani profesa hapa, translation haiwezi kuwa translation bila muktadha, itatusumbua, kitakuwa hakisomeki kabisa kabisa. Kwa hiyo lazima wa translate watu ambao wanaelewa actually what is the message. Sawa. Kwa hiyo hiyo moja, lakini pili, ile juzuu la nne liishe au vipi? Au sio? Nungu, utasema neno kidogo na roho yetu ipone. Kwa hiyo nafikiria tu facilitate juzuu la nne liendelee, kwa sababu tuna vitabu vingi kuhusu wasifu This is the best ever in this country kwa anybody, kwa level na detail na kila kitu. Na nimesema kama nilivyosema mwanzoni, ilikuwa sio kitabu cha mapambio, ni uchambuzi tunduizi ambao umeonyesha sehemu zote za Mwalimu, lakini ukisoma ukimaliza the Nyerere you knew he was great, you even think he was greater than bila nyie kujaribu kuimba mapambio kwenye nani, imenifurahisha. Na kwa watu ambao hawajasoma hata baadhi ya maisha ya Nyerere ambayo normally huwezi kuda yale magazeti yanaitwa nini yale manini yale magazeti ya matabloids yanaitwa Kiswahili ya udaku. Hata baadhi ya vionjo vya udaku udaku vimo mle ndani. Kwa hiyo wanaopenda udaku yamo, wanaopenda analysis humo. Kwa hiyo sasa ningependa tu kwamba tutafanya kazi pamoja na mtendaji mkuu tuhakikishe kwamba tuna facilitate. Sasa kama kulikuwa na changamoto kuhusu kavazi, kuna namna ya kustructure tu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, kwa sababu nilivyosikia Kamata anasema walivyoona wakaanza kukaa na panic kwamba kavazi linarudi. We have to find ways of doing this, looking back how we conducted ourselves, but we cannot just focus on rear sight mirror because we'll drive the car into the ditch. What we need now ni look forward how we can complete this work, alafu to stimulate other people to do similar works. Nimechukua muda mrefu na kushukuru sana mwenyekiti.